Sadaka. Hizo roses zenu wa sadaka. Saa ingine nikiwa na njaa naingiaga pale na redeem, nanunua mkate nala. Na nikila huo mkate sinapata nguvu ya kuomba. Hata nikienda kwa madhabahu naomba na nguvu. Zekopata yekopashikaya manto zepateshikaya. Lakini hebu imagine nimeenda pale madhabahuni niko na njaa, niko mdhaifu, alafu kuna maombi ya vita nafaa nifanye. Zekopayeketebusha hapo hata waweza sema asante shetani nakupenda. Shindo katika jina la Yesu. Kwa hiyo sometimes jifundisheni kutunza wazazi wenu wa kiroho. Mtafute, mjulie julie hali. Na usimjulie hali bure, julie hali na kakitu. Kwanza kabla umpigie simu, mjulie hali na kakitu. Mchekeshee mpesa. Hakuna mtu nsikiza, hakuna mtu apendi pesa. Wasikudanganye. Hata kama yule pastor utampa sadaka, umwambie pastor, hii ni dhabihu yangu, haichukue. Wacha nitamke jambo kwa huwa ndani anacheka sana. Sasa unajua mimi napenda kukua real. Mimi wasipende kubana bana, mimi wanapenda niwe real. Haleluya. Mimi wakati ninapoona mwanangu wa kiroho amenitolea sadaka yake huwa nafurahi kwanza, jambo la kwanza, na huwa nambariki. Kwa sababu gani? Huwa ameyajua maandiko. Huwa amebeba msukumo wa kusimama na wewe katika kile ambacho Mungu amekupea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo pesa inatuwezeshaga kufanya mambo makubwa katika ufalme. Saa ingine nilikuwa nataka nitoke hapa niende kwengine kupeana injili. Sasa wewe umeniwezeshea, nimetoka hapa nimeenda kule. Sasa utakosaje kubarikiwa? Nitakosaje kufurahi? Bwana Yesu asifiwe. Nitakosaje kufurahi? Haleluya. Na vile vile kuna watu ambao pia wanasimamaga na hii huduma. Mungu awabariki sana. Haleluya. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. So hizo gifts zenu muhimu sana, zinatusaidia pakubwa. Sitaki niongee uongo, zinatusaidia pakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so naomba sasa tusome kitabu cha Yohana 8 kwa Yohana 8:6 mpaka 12. Yohana 8:6.